Ukurasa wa 10 kwenye kitabu kama hiki, ukurasa wa 10, Almau almutaghayyiru tahir. Shekhe maji ameyagawa kwenye sehemu tatu kuu. Sehemu ya kwanza ni maji twahara yanayotoharishwa kitu kingine na hayakuchanganyika na kitu kingine. Sehemu ya kwanza. Sehemu ya pili ndiyo hii, almau tahiru almutaghayyir, maji safi lakini yamebadilika. Sisi tunaelewana? Yamebadilika nini? Moja ya sifa zake au zote, lakini tahir. Haya maji sehemu ya pili tunayosoma haya yanaruhusiwa kuyatumia. Maji ya sehemu ya kwanza yanaruhusiwa kutumia, na maji ya sehemu ya pili vile vile tutakayosoma leo yanaruhusiwa kutumia. Alafu tutamalizia maji ambayo hayafai kutumia. Hili ndio ambalo unatakiwa ulishike. Sawa? Anasema almau almutaghayyiru tahir, maji yaliyobadilika lakini ni tahara. Sawa? Huwa ma taghayyarat ba'du awsafi au kulluha, ni yale yaliyobadilika baadhi ya sifa zake au sifa zote. Bima la yughayyiru tuhuriyatahu, yamebadilika na kitu ambacho hakinyang'anyi utahara wa yale maji. Lakini maji yamebadilika, lakini yamebadilisha utahara wake la. Si tunaelewa? Kubadilika yamebadilika, lakini yamenyang'anya kwamba haya maji tena sio tahara. Sawa? Kwa hiyo haya maji ya pili yanakuwa aqallu darajatan, yanakuwa na daraja ndogo kidogo kuliko yale ya kwanza ambayo yenyewe hayakubadilika moja hata moja ya sifa yake. Sawa? Haya yamebadilika moja ya sifa au zote, lakini hayajatoka kwenye utahara, bado ni mau tahir. Sawa? Anasema wa huwa khamsatu anwa, kubadilika hayo maji ambayo bado yana tahara yake, kubadilika kunakuwa na sehemu tano. Anakuonyesha namna ambavyo maji yanaweza yakabadilika, kwamba maji yanaweza yakabadilika kwa namna tano. Sawa? Sheikh Suleiman, tunaona sauti hapo ni kubwa. Kama hao watu unaweza ukatoka nao nje ya mlango hapo itakuwa raha. Namna ya kwanza ya kubadilika maji namba ni moja, almau almutaghayyiru bituli mukthihi, ni maji yaliyobadilika kwa sababu ya kukaa muda mrefu. Sasa haya maji ni twahir, lakini yamebadilika moja ya sifa zake. Je, unafaa kuyatumia kwenye kutawadha? Unafaa kuyatumia. Si tunaelewana? Au bima tawallada fihi min samakin au tuhlubin, au yamekaa kwa muda mrefu mpaka yakazalisha tuhlubi, ule utando wa kijani, au saa nyingine na samaki wakazaliana humo humo kwa kitendo cha kukaa sana, wanaweza wakapatikana mpaka kambare mle ndani. Sisi tumeelewa? Au kukaa na ukoko chini wa kijani na juu kukatengeneza utando. Lakini haya maji ni twahir, maji haya ni twahir, lakini yamebadilika. Sasa shaka anachokuonyesha kwamba unaweza ukaenda wewe ukakuta kuna maji yamebadilika, yakakutia hofu kwamba huku kubadilika kweli, haya maji naweza kutumia au siwezi kutumia. Ndio anachojaribu kueleza Sheikh. Sawa. Kwa hiyo unaweza ukakuta maji yamebadilika moja ya sifa zake. Kwanza, hayo maji yamebadilika kwa sababu ya kukaa muda mrefu hapo.
Na maji yakikaa muda mrefu yanatengeneza tuhulubi, yanatengeneza utando wa kijani. Sasa tunaelewana? Huko ni kubadilika aina ya kwanza. Lakini aina ya pili, almau almutaghayyiru bima istaqarra fi mahalihi, maji yamebadilika kwa sababu ya ile ardhi yaliyoko au chombo kilichohifadhi yale maji. Maji yakabadilika kufuatana na ardhi yaliyopo au chombo kilichohifadhiwa hayo maji. Maji yakabadilika. Kwa hiyo maji yanaweza yakatoka kule meupe, lakini yakaja kwenye kidimbwi. Pale kwenye kidimbwi kuna udongo mwekundu, maji nayo yanabeba rangi gani? Yamebadilika, hayajabadilika? Yamebadilika. Lakini je, yanafaa kutumia? Yanafaa kutumia, pamoja kwamba yamefanya nini? Yamebadilika. Sawa? Anasema au mamarihi katurabi, au yamebadilika maji kwa sababu ya njia yalizopita hayo maji. Njia iliyopitia hiyo maji yameyafanya hayo maji yabadilike. Maji kule yametoka masafi, lakini mara yamepita kwenye jivu, yamepita kwenye chokaa, yamepita kwenye hivi, yakabadilika rangi. Sisi tumeelewana? Au tulisema wiki iliyopita mvua inaweza ikanyesha na wewe nyumba yako imeezekwa kwa makuti au kwa majani. Sawa? Sasa yale majani yakabadilisha rangi ya maji. Sasa utasema haya maji mimi siyatumii. Maji yanatumika, pamoja yamebadilika moja ya sifa zake. Au nurati, au yamebadilishwa kutokana na chokaa, au milhi, au yamebadilika kutokana na chumvi. Maji hayo asili yake hayana chumvi, lakini yamepita sehemu kuna chumvi. Ukiatia mdomoni unaona yana chumvi, si ladha tayari? Lakini maji hayo yataendelea kutumika. Namba tatu, almau almutaghayyiru bima yasuru ihtirazu minhu, maji yaliyobadilika kwa kitu ambacho huwezi kuyatenga hayo maji na hicho kitu. Sawa? Kawara kishajari, kama vile majani ya mti. Tumesema wiki iliyopita kwamba unaweza kuwa mto au dimbwi, pembeni yake kuna mti mkubwa, ule mti kazi yake kuporomosha maji, majani tu kwenye yale maji, na yale maji yakachukua rangi ya yale majani yanayoporomoka kutoka kwenye mti. Sasa madhari yamebadilika kutokana na yale majani, maji hayo ni safi, we endelea kuyatumia kwenye kujitoharisha, pamoja yamebadilika rangi, lakini ni tahir. Sawa sawa jamani. Alladhi tulqihi riyah, majani ambayo yanatupwa na upepo kwenye hayo maji. Kwa hiyo maji yanabadilika kwa sababu ya majani ambayo upepo ukitikisa mti, yale majani yanadondoka kwenye maji. Sasa inaweza kuwa hata kwenye kulateni hapa umepanda mti, majani yanaangukia kwenye ule mti, maji yakachukua rangi ya yale majani, yale maji yanabaki kuwa safi na unaweza ukajitoharishia pamoja yamebadilika rangi. Nne, almau almutaghayyiru bima tuliya bihi inauhu, maji yameweza kubadilika rangi kwa sababu ya chombo. Rangi ya chombo imebadilisha rangi ya maji. Sawa? Anasema kakaturan, kama vile lami. Lami inaweza maji yakiingia kwenye lami anaweza akabeba ile rangi ya lami. Lakini je, haya maji yaliyobeba rangi ya lami yatakuwa yanafaa kutumika? Yafai? Yanafaa. Yanafaa kufanya nini? Yanafaa kutumika. Tano, shekhe anasema almau almutaghayyiru bima yujawiruhu, maji yamebadilika kwa sababu ya ujirani. Kuna kitu kiko jirani na maji, ule ujirani wa maji ukabadilisha harufu ya maji. Sawa? Anasema kajifati bishati ilmai, kama vile mzoga ambao uko pembeni ya maji.
Huu mzoga hauko kwenye maji, mzoga uko pembeni ya maji. Sawa. Taghayyara alma'u birihiha, maji yamebadilika harufu kwa harufu ya ule mzoga. Ukianusa hivi maji yamebadilika harufu, lakini ule mzoga hauko kwenye maji, uko pembeni ya maji. Alladhi hamalahu alhawa'u ilayhi, harufu hiyo ya mzoga upepo umeichukua umeweka kwenye maji. Sawa. Au bima la yumkinu fasluhu min alma, au maji yamebadilika kwa kitu ambacho haiwezekani kukitenga na maji, kazaiti, kama vile mafuta ya kula, au shahbi, au mafuta ya mnyama. Maji yamechanganyika na mafuta ya kula au mafuta ya mnyama. Sawa, yamebadilika, lakini je, unaruhusiwa kuyatumia? Unaruhusiwa kuyatumia. Sisi tumeelewa? Kwa hiyo hizi ni aina tano za maji. Shekhe anakuambia unaweza ukakuta maji yamevurugika moja ya sifa zake, lakini madhali kuvurugika huku hakujachukua sifa ya maji, hakujauchukua utohara wa maji, basi hayo maji yataendelea kutumika kutawadha na kukoga, lakini yamebadilika rangi au harufu au ladha. Sawa. Haya, aina ya mwisho ya maji haya ndio ambayo hayafai. Sasa anasema almau tahiru ghaira mutahhiri thalathatu anwai, maji safi lakini hayawezi kusafisha kitu kingine. Anasema haya maji yana aina tatu. Maji ni safi lakini hayawezi kusafisha kitu kingine. Yaani maji haya huwezi kuyatumia kwenye kutawadha, maji haya huwezi kutumia kwenye kukoga janaba au hedhi, huwezi kuyatumia. Shekhe anasema aina ya kwanza ya maji haya ambayo ni safi lakini huwezi kuyatumia, anasema almau alqalilu almustamalu, ni maji machache ambayo yameshakwisha tumika, lirafi alhadathi au izalati najasi, yametumika katika kutawadha au kuondoa najisi. Maji machache, lakini hayo maji mtu kayatumia katika kutawadha au kuondosha najisi. Haya maji yenyewe ni safi, lakini haruhusiwi kuyatumia. Sisi tumeelewana? Maji machache ambayo yametumika katika kutawadha au kuondosha najisi, sharti yawe machache, sharti yawe machache. Yakiwa mengi hayadhuru. Sawa? Yakiwa mengi hayadhuru. Si watu wanaruhusiwa kutawadha kwenye kulateni, eh? Kulateni lile kubwa unaruhusiwa kuingiza mikono mle ukatawadha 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 ukamaliza huyo ukaenda zako. Lakini kwa sababu ni mengi yanaendelea kutumika tu. Sharti yawe maji machache ambayo yametumika kwenye kutawadha au kuondosha najisi. Haya yenyewe yatakuwa masafi, lakini hayaruhusiwi tena kutumika katika kutawadha tena au kuondosha najisi. Sawa? Haya, moja hiyo. Mbili, anasema almau almustakhraju min nabati al-ardh, maji yoyote ambayo yatakayokuwa yametoka nimeruka, nilikuwa sijamaliza.
Ya kwanza kabisa hujaisoma. Almau kathir, almau kathir.
Almau kathiri, aiwa lo, anasema moja, almau almutaghayyiru kathiran bimukhalatati tahiri, ni maji mengi lakini yaliyobadilika kwa kuchanganyika na kitu tahiri. Maji namba moja, almau almutaghayyiru kathiran, ni maji yaliyobadilika sana, bimukhalatati tahiri, Kwa kukutana na kitu tahir, kwa kuchanganyika na kitu tahir. Yastaghni anhu almau, sawa, maji yanajitosheleza na hicho kitu. Walam yakun mujawiran lahu, lakini sio jirani ya maji hicho kitu. Kasukari, kama vile sukari, wa asali na asali. Maji yakiwa yamechanganyika, sukari ni kitu twahiri na asali ni kitu twahiri, lakini yale maji yakawa yamebeba asali nyingi sana au sukari nyingi sana, haya maji yanakuwa hayafai kujitwaharishia. Sawa? Ni hivyo hivyo maji yamechanganyika na unga, unga mwingi, unga ni twahiri, hayafai kujitwaharishia. Sisi tumeelewana? Maji yamechanganyika na simenti, simenti sio najisi, simenti ni twahiri. Sawa? Umemkuta fundi kakoroga simenti iko rojo rojo, ukasema mimi sina maji ya kutawadha, ukasema natawadha na haya maji ya simenti. Hairuhusiwi, kwa sababu almau istaghna, maji yamejitosha na hicho kitu kiasi kwamba huwezi kuyaita tena maji. Sisi tunaelewa? Au maji yamechanganyika na majani ya chai, yakawa chai, yakawa chai, istaghna. Sawa? Maji yametoka kwenye jina lake, sasa yamekuwa yanaitwa chai, lakini yamechanganyika na kitu twahiri, lakini kile kitu kimechanganyika na maji kiasi kwamba maji sasa hayaitwi maji tena. Sisi tumeelewana? Walam yakun mujawiran lahu, sio kitu kiko jirani na maji, kimechanganyika na maji. Kasukari, kama vile sukari, wa asali na asali. Sasa haya maji yanakuwa hayaruhusiwi kutumika katika kuoga wala kutawadha. Sawa? Haya, namba mbili, almau alqalilu almustamalu, ni maji machache yaliyokwisha tumika lirafi hadathi, sawa, kutawadha au izalati najasi, au kuondoa najisi. Maji machache tu. Sasa haya madhali ni machache, hayaruhusiwi kutumika tena. Namba tatu, almau almustakhraju min nabati al-ardh, ni maji yaliyotokana na mimea ya ardhi. Sawa, biasri au tabkhin, kwa kukamua hiyo mimea au kuipika ikatoa maji. Maji yoyote yale yatakayekuwa yamekamuliwa au yanatokana na mmea wa ardhi hayaruhusiwi kutumia katika kutawadha wala kuondosha janaba au kuondosha najisi. Katika madhehebu ya Imam Shafi na nafikiri jamhuri ya wanazuoni kasoro Imamu Abu Hanifa. Imamu Abu Hanifa yeye anasema madhali yanaitwa maji, hata ukikamua yamua utatawadha, ya dafu utatawadha. Sikasema yanaitwa maji. Madhali yanaitwa maji, anasema wewe utatawadha tu. Wenzake akasema hapana, maji yanayokusudiwa hapo ni maji mutlaq. Ni maji mutlaq, sio mutlaq almai, ni mau almutlaq, ni maji halisi, maji halisi. Sawa. Kwa hiyo shekhe anasema maji yoyote yaliyokamuliwa kutoka katika mmea unaotokana na ardhi, sawa, au kitu hicho kikapikwa kikatoa maji, sawa, anasema hairuhusiwi kuyatumia, au nahwihi, au mfano wa maji kama hayo, kama iwardi, kama maji ya mauwaridi, sawa, yanauzwa hata madukani, wa mai narjil, na maji ya madafu.
Shekhe anasema hayaruhusiwi kutumia. Kwa hiyo maji yoyote yatakayokamuliwa kutoka kwenye mmea au tunda hayatoruhusiwa kutumia kutawadha wala kukoga, sawa. Lakini tumesema yanaweza yakatumika katika kuondosha najisi, kwa sababu kuondosha najisi hakuna sharti ya kuondosha najisi kwa maji. Kitu chochote kinachoweza kuondosha najisi kikatoa ainu najasa, kikatoa ile najisi yenyewe isionekane kwa macho. Najisi ikiondoka kama haionekani kwa macho, basi najisi imeondoka, hata kama ukutumia maji. Kama umekanyaga kinyesi ukachukua bunzi ukatoa ainu najasa ikaondoka, au umechukua tishu ukajifuta ainu najasa ikaondoka, basi ushakuwa twahir. Sawa. Kwa namna hiyo hata maji ya dafu unaweza ukaondosha najisi. Una maji ya dafu na mtoto kakukojolea hapo mguuni, unaweza ukajimwagia maji ya dafu, kwa sababu kinachotakiwa ni ainu najasa kuondoka tu, ile najisi kuondoka. Kama vile ambavyo najisi ikikaushwa na jua hukumu yake inaondoka ikiwa najisi ya ardhi. Na mtu kama kakojoa sehemu, jua likaja likawaka pale mpaka pakakauka, najisi ishaenda zake. Najisi imefanya nini? Imeondoka. Lakini kama bado pabichi, najisi bado ipo. Ukitaka kuswali area hiyo, uchukue chepe ile uchote ile ardhi yote utupe pembeni, ndio uendelee na ibada zako pale. Lakini likija jua likakausha kabisa.